Another beat made by Roberto.
Oh yeah, it's a brotherhood thing.
Mose Mose Makabiri ngeno faro
Ayeye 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 nakuzangala kuZimbabwe,
nakuzangala kuZimbabwe mama we,
nakuzangala kuZimbabwe,
nakuzangala kuZimbabwe tata we,
nakuzangala kuZimbabwe,
nakuzangala kuZimbabwe mama we,
nakuzangala kuZimbabwe,
nakuzangala kuZimbabwe kaka we,
nakuzangala kuZimbabwe, kule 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 kwa Chinoba baba ina mama, nakuzangala kuZimbabwe
kule kule baba ina mama,
nakuzangala kuZimbabwe,
baba ina mama,
nakuzangala kuZimbabwe,
baba ina mama,
nakuzangala kuZimbabwe.
Watina tina watina bana sobofa sabasa pendo na sap ndukinge boso.
Watina tina watina bana sobofa sabasa pendo na sap ndukinge boso.
Ae watina tina watina bana sobofa sabasa pendo na sap ndukinge boso.
Watina tina watina bana sobofa sabasa pendo na sap ndukinge boso.
Ae ngonya lilanda
ngonya la simbo, ae ngonya lilanda, ngonya la simbo.
ae ngonya lilanda
Jumamosi na kila Jumamosi kuna project tofauti. Jumamosi iliyopita tulikuwa na project ya ulemavu na leo tuna project ya watoto, haki za watoto. Tunawakaribisha mtuelekeze na mtufundishe jinsi haki za watoto zinavyokuwa na vitu kama hivyo. Karibuni sana Danaini Project. Ni kila Jumamosi. Msikose kuja kila Jumamosi tunakuwepo hapa mida ni saa 2 mpaka saa 9 au saa 10.
Jamani, makofi kwake ya kutosha. Aha. Sasa tuko tayari? Mheshimiwa, karibu. Karibu sauti, watu wakusikie. Jamani, naomba wote tumsikilize anachokiongea kabla hatujaanza mchezo. Karibu.
Mi kwa jina naitwa Lucas Peter, nasoma Naura shule ya msingi darasa la 5. Kabla ya yote, ningependa kwanza nianze na salamu. Wakubwa shikamoni, wadogo marahaba, rika yangu za saizi. Mimi kama mwanafunzi Naura nimesimama hapa mbele yenu kuwaeleza kuhusu haki za watoto. Mtoto ana haki nyingi sana, na nitagusia katika sehemu ambayo mtoto inatakiwa apate haki zake. Kuna sehemu kuu tatu ambayo mtoto anatakiwa apate haki zake. Nao ni katika yule mtoto akiwa katika jamii yake, akiwa katika familia na hata akiwa shuleni. Na tutaanza mtoto akiwa katika jamii. Mtoto akiwa jamii kuna haki nyingi sana ambayo inatakiwa apate, ila mimi nitagusia haki kidogo ambayo yule mtoto atazipata. Mtoto akiwa katika jamii, Kama kuna tatizo ambayo inamsumbua yule mwanajamii, sio lazima tu baba au mama au ndugu yake ndo amsaidie. Wanajamii wote wanatakiwa washughulike kumsaidia yule mtoto. Na huyu mtoto kama sasa hivi watu wanavyoenda shuleni, mtoto hajui kuvuka barabara, yule mwanajamii anatakiwa amsaidie yule mtoto kuvuka barabara. Na pia nitaelezea haki za watoto akiwa shuleni. Mtoto ana haki nyingi sana akiwa shuleni. Na pia yule mtoto akiwa shuleni, inatakiwa yule mwalimu anayeshughulika na yule mtoto amsaidie yule mtoto kumtunza. Kama vile huyu mtoto anapofanya kazi, inatakiwa amsaishie. Na kama huyu mtoto asipofanya kuvuka shuleni, anaanza kuvuta bangi, anaanza kuvuta bangi. Asanteni. Hao ndio nilikuwa hapa mbele yenu kuwaeleza.
Oh, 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 oh.
Watoto wa Tanzania ni taifa la kesho.
Tunaimba
Oh, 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 watoto wa Tanzania ni taifa la kesho.
Mambo tena. Kijana amejieleza, mmesikia alichokiongea? Ni kweli kipo katika jamii? Naomba tumpigie makofi. Ni watoto wangapi ambao wanapata ujasiri wa kusimama mbele ya watu kama hivi na kuongea? Hebu nyosha mikono nione. Yule pale, asante. Tukimaliza mchezo dada, tutakuomba na wewe uje hapa uongee, sawa eh? Mwingine kuna huyu hapa Zambia. Kwa hiyo branch yake baadaye ikaja Tanzania. Na bahati nzuri, mna bahati ya pekee sana kuweza kuona huu mchezo, sawa eh? Kwa hiyo tunachoomba kwenu ni ushirikiano na utulivu kwa watoto ili muweze kuangalia mchezo na kuenjoy. Mchezo huu tukifika mwisho mtatuambia ulikuwa unahusu nini, umemuona nani, umemuona mtu gani, sawa? Lakini unamwongelea mtoto mdogo kama hawa hapa. Mtoto huyu ana umri wa miaka 9. Sasa kati yetu hapa sijui mwenye miaka 9 ni nani, mimi sijajua, lakini tutajua, si ndio jamani? Mko tayari ili tuweze kuanza mchezo? Ndio. Kabisa? Ndio. Chiki chiki alila soro.
Kambwimbwi.
Liolio likongojela kekeke.
Liolio likongojela kekeke.
Walumbali liolio likongojela kekeke.
Liolio likongojela kekeke.
Nimekuja Tanzania mama eh.
Nimekuja Tanzania mama ye.
Kusudi la kwenda
Njoo hapa.
Kwenda kuona.
Njoo hapa. Nakwambia njoo hapa.
baba.
Unanielewa? Njoo hapa.
Baba.
Njoo hapa. Nakwambia utanielewa. Njoo.
Kuna nini hapa?
Njoo hapa. Unanielewa wewe? Eti jamani wazazi. Huyu mtoto nimemkuta anachungia ng'ombe shambani, nimfanyaje? Eh? Ah! Mahindi yangu yameliwa na ng'ombe zake, nifanyaje? Nimchape? Safi kabisa, njoo hapa. Unachezea mimi wewe? Hata kama kwa wazazi wako. Aha. Wewe usifikiri
Baba! Baba!
Mzee! Mzee!
Yaishe mzee mwenzangu.
Mimi unaweza unanijua hapa kijijini?
Yaishe mzee mwenzangu.
Unanijua hapa kijijini?
Tutakuja tuyamalize.
Sasa ukitaka yaishe, naomba uje nyumbani tuyamalize.
Tutakuja tuyamalize.
Sawa?
Tutakuja. Wewe Nunje, hebu njoo hapa. Nakwambia sogea hapa.
Baba
Kwa nini umepeleka mifugo kwenye shamba la watu?
baba nisamehe baba.
Kwa nini umepeleka mifugo kwenye shamba la watu?
Jamani mama zangu, mimi hapa nilipo nina umri wa miaka 9 na nimepewa ng'ombe nyingi kwenda kuchunga. Eti mwenye makosa ni nani? Basi baba.
Eti jamani, ndugu zangu, kama mtoto ni wa mke wangu sina haki ya kumpa kazi? Na haki eh? Haya.
Ma.
Umerudi eh? Sasa wewe kazi yako kufanyaje?
Unafika. Mama nasikia harufu ya kuku na umechinja kuku eh.
Kupasua lile gogo. Unaona ulivyo mlafu eh? Wewe Reina, osha vile vyombo pale. Weka wewe Kipirige. Kamata zile nguo.
Mama, leo ni sikukuu. Leo ni sikukuu nakula kuku.
Lakini wewe ni mlafu.
Eti watoto, naomba niwaulize swali. Pale nyumbani leo wamechinja kuku, sawa? Na kama mnavyojua, kama kuku akichinjwa, zile nyama nzuri nzuri kama paja, firigisi, nani huwa anakula? Baba. Sasa pale kwetu mimi nikienda kuonja hapo na mimi nikajua utamu wa paja si vizuri. Simwambie mamangu nitakugawia, sawa?
Wewe Lunje, unafanyaje huku?
Natotea.
Eh?
Natotea.
Unafanyaje?
Natotea.
Hebu. Elunje, unadokoa mboga? Njoo, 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 njoo. Eti jamani ndugu zangu, kama mtoto anadokoa mboga anatakiwa afanyweje? Achapwe? Kwa nini anadokoa mboga? Reina, leta mama, shika fimbo hii hapa mchape, mchape. Kwa nini? Wewe kabisa.
Eti watoto, mamangu ameniita nani? Kama mimi ni mbwa, yeye mama nani? Mama mbwa.
Mimi mama. Wewe, nitakuja nikunyopole, nikunyopole.
Baba.
Kabisa.
Nasema
Mama baba huyo, baba huyo. Baba huyo.
Wewe leta meza, leta meza. Hapa mama. Mama baba.
Kama baba.
msalimie mama yako.
Kama baba.
Msalimie mama.
Baba kaa huku tandika.
Nasema sina makosa, sina makosa, sina makosa.
Wewe Kipirige. Wewe mbona umekaa sehemu ya Kipirige?
Wewe msalimie mama yako.
Shikamoo baba. Shikamoo mama.
Wewe mwanangu leta maji. Nasema nikianza kula mnatakiwa mfanyaje?
Baba tukuimbie.
Tukuimbie, tukuimbie.
Mfanyaje?
Tukuimbie baba.
Yambele ya ngoma yambo. Yambele ya ngoma yambo. Eya o ae. Eya o ae. Yambele ya ngoma. Yambele ya ngoma yambo. Eya o ae.
Elunje,
Kwa, onja tena, onja. Onja, onja kidogo.
Mama, mimi sijala hata kidogo. Sasa nitafanyaje? Wewe Lunje, leta basi. Leta sufuria. Muangalie kwanza. Wewe Reina, peleka kule jikoni. Haya, muende mkalale. Wewe Lunje, kaa kule.
Mama, mimi hata sijashiba kama hivyo silali sasa. Mimi hata sijashiba mimi.
Elunje, Elunje kesho hauli.
Me.
Amekataa kuja.
Ah. Ah.
Yuko wapi?
Ma.
Wewe Elunje, wewe angalia ulivyolala uchi. Watoto wamekuangalia jana. Unaona ulivyonitia aibu mimi.
Kwani kuna mtu ameniona?
Amekuona eh.
Siri yako mwanamke na wewe. Waamshe watoto.
Reina, Reina, amka uende shamba.
Amkeni.
Amka, amka, amka. Wewe Kipirige, Kipirige, amka, amka uende shamba. Amka, amka. Wewe Elunje, Elunje amka.
Kama mtoto anajikojolea kitandani anatakiwa afanyweje? Mimi nataka nimwimbie, eti nimwimbieje? Kikojozi kakonyo.
Kojozi. Kikojozi.
Saidia moto.
Kikojozi. Kikojozi.
Ati jamani, ndugu zangu, kwani kuna mtoto ambaye anapenda kulala pabichi? Kwani mimi kama mtoto eti nimekojoa makusudi kitandani? Si kazi nyingi wanazonipa zinasababisha nasinzia hadi napitiliza.
Haya, njoo hapa. Wamekusaidia? Peleka ng'ombe shambani mara moja. Umesikia?
Elunje! Njoo, njoo. Elunje, njoo. Njoo. Lina. Njoo. Wewe unajua tena.
Wewe mabata madogo madogo yanaogelea, yanaogelea. Mabata madogo madogo yana, wewe unanichokozea sasa. Usinichokozee. Unanichokozea, niache mimi naogelea. Mabata madogo madogo.
Hivi wewe mtoto unataka unipande kichwani? Nakuuliza, unataka unipande kichwani wewe Lunje? Hebu toka hapa. Toka hapa unikufate. Nakwambia toka hapa unikufate.
Baba, ng'ombe sizioni.
Shi nini? Toka hapa unikufate.
Sizioni ng'ombe baba.
Niingie hapo. Ah, njoo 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 huku.
Baba niseme.
Rudia.
Baba, kwanza inaumaga hiyo.
Rudisha mtoto wangu mara moja nyumbani.
Kipiri. Wewe Reina. Wewe Luje. Ye. Wewe ulikuwa wapi mpaka mwewe karani?
Mama, sio mimi.
Ulikuwa wapi?
Nilunje mama.
Nauliza kuna nini hapa?
Ulikuwa wapi? Uliza watoto.
Kuna nini hapa?
Uliza.
Baba. Amekuja tu akatokea huku hivi. Huku hivi. Akaja huku hivi akaenda. Akaja tu hivi. Akaja. Akaja tu baba.